Leo taifa litashuhudia bajeti yake kuu, bajeti ambayo itavusha kuelekea mwaka wa 2016. Bila shaka ni bajeti itakayorithiwa na rais mwingine. Kwa hivyo kuna umuhimu wake bajeti hii. Lakini mbali ya hayo, Afrika Mashariki itakuwa nayo ikisoma bajeti yake kwa pamoja. Kwa mukhtasari wa yote, tuseme ni saa 9 zijazo ni muhimu kwa majaliwa ya mipango na matumizi ya serikali karibu zote za nchi wanachama wa Afrika ya Mashariki. Timu yangu tutakayojadili hii ni ile ile ya jana. Dr. Verdasto, karibu sana.
Asante sana.
Na Mwalimu Chacha yupo hapa, tukiwa ni mwendelezo kwa bajeti kuu. Naam, tuanze na Mwalimu Chacha. Waziri Saada Mkuya anatarajiwa saa 9 kutoka hivi sasa kusoma bajeti yake hapa mjini Dodoma. Karibu.
Asante Marine Hassani. Ni siku ya leo ni ya kipekee na huu mwaka ni wa kipekee. Tunajua ni mwaka wa uchaguzi ambalo ni tukio kubwa katika taifa letu. Huku tukitegemea bajeti ya taifa, bajeti kuu kusomwa leo, na wananchi wengi watakuwa na hamu sana ya kuisikiliza, lakini bajeti ya mwaka huu itakuwa imejikita zaidi katika kuimarisha au kuweka tayari mambo ya uchaguzi. Ndio itakuwa, najua ndio asilimia kubwa ya bajeti itaelekea hapo. Na mwaka wa bajeti huwa hatuna mategemeo makubwa sana kwamba tutapata pesa nyingi katika miradi ya maendeleo ya taifa. Bajeti ambayo inatajwa kuwa inakuwa karibu trilioni hela za Tanzania trilioni 22.4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13.2 ya bajeti ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni trilioni 19.8. Lakini ni kwamba matumizi yatakuwa yanaongezeka kwa sababu mwaka jana matumizi yalikuwa ni trilioni 13 na amini trilioni 16.7, lakini mwaka huu itakuwa ni trilioni kwa kutakuwa na ongezeko tuseme la matumizi, na haya matumizi itakuwa ni hiyo ni kwa sababu ya uchaguzi. Lakini sasa ni tukio ambalo ni kubwa, haliwezi kukuepeka. Tusitegemee mambo mapya sana, na bajeti wanasema itajikita katika mambo makuu matatu. La kwanza ni uchaguzi mkuu ambao ndio utachukua asilimia kubwa, lakini vile vile mkazo mwingine utakuwa kuendeleza miradi iliyobaki au inayoendelea, hasa ile ya kusambaza umeme vijijini na vile vile kusambaza maji vijijini na vile vile kuendeleza rasilimali watu. Hiyo ndio itakuwa bajeti ya mwaka huu kwa ufupi.
Na Mwalimu Verdasto, karibu.
Asante sana. Matarajio yangu ni kwamba bajeti hii itakuja na vyanzo bunifu zaidi vya mapato, vyanzo ambavyo havimuumizi mtu wa hali ya chini. Matarajio yangu ni kwamba bajeti haitajielekeza kule kule kwenye soda, bia, lakini itakuwa bajeti ambayo inalenga kupata mapato makubwa kutoka vyanzo kweli vyenye fedha nyingi, vyanzo vya madini na vyanzo vingine ambavyo ni bunifu zaidi, kupunguza misamaha ya kodi ambayo imekuwa inapigiwa kelele. Lakini vile lengo la bajeti liwe kumpunguzia mzigo mwananchi wa hali ya chini, lakini vile vile kuongeza mapato ya nchi na kupunguza utegemezi wa misaada kutoka kwa wafadhili.
Na bajeti kuu saa 9 zijazo kutoka hivi sasa. Bajeti ya Tanzania umesikia vipaumbele ikiwemo siasa. Siasa ambayo pia inajichomoza katika bajeti ya Rwanda, ambapo Balozi Claver Gatete bajeti yake inatajwa kwamba itaweza kusukuma viashiria vya kumwezesha angalau kulishawishi taifa la Rwanda kuruhusu muhula mwingine kwa Rais Paul Kagame. Pale Kampala, Uganda, bajeti ya Waziri Maria Kiwanuka, waziri mwingine mwanamke huyu wa fedha, inatajwa kwamba itajielekeza zaidi katika uchumi wa gas na mafuta, ambapo Uganda sasa imefungulia macho sana sehemu hiyo. Bajeti ya Waziri Rotich Henry pale Kenya inatajwa kwamba itatenga asilimia kubwa sana kwa mapambano ya kiusalama dhidi ya ugaidi Na mambo kama haya. Naam, sasa hebu tuje katika hii miradi ya maendeleo. Bajeti inasomwa katika wakati ambapo ndio mwaka wa tamati ya Millennium Goals, na sasa tunakwenda katika Sustainable Development Goals. Karibu.
Yeah, asante. Na sio katika mipango ya kitaifa tunajua kwamba mipango hii inapangwa miaka mitano mitano, hii mipango ya maendeleo, na ilikuwa mipango mojawapo ya milenia ambayo tunasema Tanzania inajikita katika kukuza uchumi, huku tukitegemea kwamba kufikia mwaka 2025 huko tuwe na uchumi wa kati, na kwamba tunategemea kwamba kutakuwa na maendeleo ya viwanda, lakini tunajua kabisa kwamba bajeti sana sana inafanya kazi mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na mwaka wa nne, kwa sababu mwaka wa kwanza unajua ni serikali mpya inakuwa inaingia madarakani, au hata kama ni awamu iliyokuwepo, lakini uchaguzi unakuwa una madhara fulani.
Uchumi wa kati huu.